Naam, mashabiki wa Harmonize Konde Boy bwana wameanza kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii wakiwa wanalalamika kwa namna moja au nyingine. Hii bwana naona kabisa kwamba inaonekana kama vile ni complain. Ni complain kuhusiana na utendaji wa kazi wa Harmonize Konde Boy, kwa sababu wanadai kwamba kuna situation ambazo msanii wao akipitia huwaga anatoa magoma makali, mawe juu ya mawe, ndonga juu ya ndonga, yani ni jiwe juu ya jiwe, back to back, bumper to bumper. Kama ilivyoonekana kwa mwaka uliopita 2023, ni kwamba Harmonize bwana alifanya mambo mazito sana. Tunaweza kusema hivyo ni kutokana na tukio ambalo lilitokea mwaka 2022, mida ya ilikuwa ni nyakati za miezi ya Oktoba, Novemba ile, ndipo ambapo Harmonize aliachana na Kajala kwa mara nyingine tena. Tunafahamu kwamba alikuwa katika relationship kwa muda mrefu sana na Kajala, then baadaye walivyokuja kuachana bwana, mambo yakawa ni meusi chembwele, na tulidhania kwamba labda ni kiki kwamba baada ya muda watarudiana au vipi, lakini mambo hayakuwa hivyo mzee. Ni kwamba walivyoachana waliachana jumla, yani directly jumla jumla, haikuwa kwa kukopeshana wala reja reja, ilikuwa ni jumla, hawa bwana wakaachana. Sasa ni kwamba hii ilikuwa ni mara yao ya pili, kwa sababu waliachana before wakarudiana wakavishana mpaka pete, then wakaachana tena hiyo Oktoba. Sasa Februari bwana, ndo kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, muda wote huo Harmonize alikuwa yuko single, na ye mwenyewe pia akaamua alikuwa anatangaza almost mara kwa mara kwamba niko single, akawa anazunguka sana baadhi ya nchi, anaenda anafanya collab, anashoot video, anafanya show, anatoa nyimbo, na at the end of the day ndipo akaja kuachia lile dubwana la Single Again, moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana kuanzia Februari ya mwaka huu 2023 mpaka mwaka huo unaisha. Ni kwamba Single Again ilikuwa the most anticipated song kutoka Tanzania na ilifanya vizuri mpaka Afrika nzima. Unakumbuka Single Again bwana ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa imeingia kwa muda wa miezi 4 mfululizo katika top 20 ya Spotify, most streamed songs on Spotify. Ilikuwa ni nyimbo ya Single Again. Umeona bwana, iliingia katika hiyo chart ya ngoma 20 ambazo zinakuwa streamed zaidi Afrika. Na at that time by the way ndio ilikuwa ngoma pekee ambayo ilikuwa iko streamed sana kutoka Tanzania, yani kwa upande wa Spotify. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa, inaeleweka kwamba Single Again ilikuwa ni benga. Na yote hayo ilikuwa ni result ya Harmonize kutokuwa katika mahusiano, aka kuvunjwa moyo, kutemwa, kuachana na Kajala. Ni kitu ambacho kiliimpact mafanikio makubwa sana ya Harmonize kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa kwa mwaka huu hapa 2024 bwana Harmonize yuko in love, na ni jambo ambalo ameliintroduce tokea mwaka unaanza Januari. Harmonize aliintroduce mapenzi yake na Posh Queen kwamba wako katika mahusiano, na sasa hivi tuko mwezi, tunaelekea mwezi Agasti au vipi bwana? Ni kwamba tunaelekea Agasti na ni kipindi ambacho Harmonize bado yuko kwenye relationship na Posh. Umeona, huyu ndo mpenzi wake mpya bwana baada ya Kajala. Ni kwamba Posh bwana ndo ameshika usukani sasa hivi, ndiye nyongo mkaliaini kwa Konde Boy. Sasa kitu ambacho tumenotice ni kwamba baada ya Posh kuingia katika mahusiano na Harmonize, tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ile momentum ya kuachia kazi kali haipo. Ni kwamba tokea mwaka uanze bwana zimetoka Disconnect na nini, lakini hatujapata ngoma nyingine kwa mwaka huu ya kuvimba nayo kama the way ambavyo Single Again ilivyo. Lakini pia Diamond bwana hajatuacha wakavu. Diamond bwana ndo amekuja na benga ya Komosava. Kwa hiyo mwaka huu hapa 2024 tunaweza kusema kwamba so far ni mwaka wa Diamond Platnumz, tofauti kabisa na mwaka uliopita. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mwaka huu hapa bwana mwenye benga ambayo ina trend ni Diamond. Harmonize bado hajapata benga mpaka sasa hivi. Mwaka hujaisha, anaweza kafanya wonders muda wowote, lakini mpaka sasa hivi hajapata benga yoyote. Sasa kwa mujibu wa wadau mbalimbali huko mitandaoni, wanadai kwamba haya yote ni kutokana na kwamba Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano. Akiachwa tu, yani Harmonize akiachwa na Posh Queen anatoa hit. Na hii by the way sio mara ya kwanza kwa mashabiki wa Harmonize kusema hivyo. Wameshawahi kuzungumza hivi takriban mara mbili au mara tatu kwamba Harmonize tokea alivyoingia katika mahusiano na Posh Queen bwana hajawa anatoa hiti za kibabe kama ilivyokuwa hapo awali alivyotemana na Kajala. Na hata kipindi yuko na Kajala by the way alikuwa anatoa nyimbo za kawaida yani. Unakumbuka Namficha, Nitaubeba, of course Nitaubeba ni bonge moja la ngoma au vipi bwana? Lakini haikutrend hivyo, yani haikugain momentum kama nyimbo ambazo alizokuja kuzitoa kipindi ambacho yuko single boy. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kupita, at the end of the day tumekuja kugundua kwamba Konde bwana sasa hivi yuko kwenye relationship na wadau wanalalamika kwamba tabia issue ya yeye kuwepo kwenye mahusiano inapelekea kutoa ngoma kali. Bwana, na hapa tuko na moja kati ya wadau bwana wamekuja kuzungumza hilo swala bayana waziwazi kabisa kwamba Konde sasa hivi hajatoa hiti mpaka leo, sababu ni kwamba yuko kwenye relationship. Subirini akitoka kwenye mahusiano basi mtaona magoma anayoyatoa. Kwanza kabisa anaweza hata akaachia album nzima ambayo ataidedicate tu kuhusiana na mahusiano, yani itaitwa labda DRX na humo ndani kutakuwa na ngoma kali sio mfano. Umeona bwana? Hicho ndo kitu ambacho huyu shabiki amekisema kwamba HARMONIZE akiachana na Poshy atatoa album kabisa na itakuwa na ngoma kali juu ya ngoma. So hebu msikilize kwanza huyu mdau, alafu tuangalie maoni ya wadau wengine kwenye comment section huko kwenye mitandao ya kijamii wanazungumzaje kuhusiana na kitu ambacho huyu jamaa amekisema kwamba ni kweli wanaafiki au la.
Rahman, unamcheki huyu mshikaji, unamcheki? Hapa sasa hivi yuko kimya kabisa, kimya kabisa. Aachwe sasa. Sikamficha nyuma hapo, aachwe. Playlist ya album 10 zinamwongelea DX, mateso aliyoyapitia, nyimbo 5 za kumove on. Huyo ndo HARMONIZE. Rahman, unamcheki huyu mshikaji, unamcheki? Hapa sasa hivi yuko kimya kabisa, kimya kabisa. Aachwe sasa. Sikamficha nyuma hapo, aachwe. Playlist ya album 10 zinamwongelea DX, mateso aliyoyapitia, nyimbo 5 za kumove on. Huyo ndo HARMONIZE.
Yeah, so hicho ndo kijana huyu amekizungumza, na hapa kuna page imeripoti kuhusiana na swala hilo, akaandika kwamba bwana da, ni kweli kabisa Konde akiachwaga waga anaachiaga ngoma kali sana aise, alafu anakuwa busy sana na kazi. Umeona bwana. Sasa ngoja tucheki maoni. Kwa mtu hapa anasema bwana, sitaki kusema kwamba mshikaji kaongea ukweli. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu anasema bwana, playlist ya album 10 anaongelea DRX na nyimbo 5 za kumove on. Hii imekaaje kitaalam? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment za emoji za kucheka ni nyingi sana. Kuna mtu amesema bwana, huyu Rajabu huyu Chalie vipi bwana? Ameshindwa kubeti, ameamua kuja kuzungumzia vitu ambavyo ni vya undava. Kwa mtu amesema hivyo kwamba huyu kijana aende akabeti aache kuzungumza undava. Kwa mtu amesema, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake anasema kwamba bwana Amo akiachwa huwa kweli anatoaga ngoma kali sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba jamaa sijui huwa anashika mashairi saa ngapi. So hizo ni comment ambazo wadau mbalimbali huko mitandaoni wamezitoa kufuatia kwa jambo ambalo kijana huyu amelizungumza kuhusu situation ya mahusiano ya HARMONIZE inavyorelate na kutoa kwake hiti hapa Bongo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo moja kwa moja ukiwa na maoni na wewe pia hebu tuwekee hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.